Let us read in the book of Isaiah
Sura 41,
41,
mstari wa 10 hadi 13.
Isaiah 41, 10 up to 13.
Alafu tutafungua Isaya hiyo hiyo
And we are going to keep our opening Isaiah
43 mstari wa pili hadi mstari wa 5.
43, chapter 43, verse 2 up to 5.
Ile tu fasi tutasoma
That is the only place that we are going to read.
Na utafunga kitabu chako
Then you are going to close your Bible.
Na utanipatia masikio.
And that's what I just want to give you ears.
Soma.
Let us read in the name of Jesus Christ of Nazareth, Isaiah 41, 10 up to 13. The Bible says, "Don't worry, I am with you. Don't be afraid, I'm your God. I will make you strong and help you. I will support you with my right hand and bring victory.
Amen.
Look, some people are angry with you, but they will be ashamed and disgraced. Your enemies will be lost and disappear. You will look for the people who were against you, but you will not be able to find them. Those who fought against you will disappear completely. I am Lord your God, who holds you, your right hand, and tell you, 'Don't be afraid, I will help you.'" Amen.
Amen.
43, 2 up to 5. The Bible says, "When you have troubles, I am with you. When you cross rivers, you will not be hurt. When you walk through fire, you will not be burned. The flames will not hurt you. That because I, the Lord, am your God. I, the Lord of Israel, I am your Savior. I give Egypt to pay for you. I give Ethiopians and Seba to make you wild. You are precious to me, and I have given you a special place of honor. I love you. That is why I'm willing to try others to give up whole nations to save your life. So don't be afraid, because I'm with you. I will gather your children and bring them to you. I will gather them from the east and from the west. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakaa.
We may have a seat.
Acha nikwambie ndugu yangu ambaye uko katika matatizo.
Let me tell you, my beloved who are struggling.
Uko na maulizo ya kila aina.
You have a lot of questions.
Unajisikia na unaona kama Mungu anakuacha.
And sometimes you feel and you say that God has abandoned me.
Ujumbe wa leo, acha ndugu yangu Gustave, Mungu akusaidie.
My message today, let me tell you, my beloved Brother Gustave, may God help you.
Na leo kama haulali usingizi siku nne,
And if today you can't fall asleep,
kama haulali usingizi siku nne,
if you didn't fall asleep for 4 days,
nakwambia kwa neno la Mungu,
I'm telling you by the word of God,
Mungu anakusaidia,
God is helping you.
Na leo utalala.
And today you're going to fall asleep.
Maneno ya Mungu yanatuambia hivi,
The word of God is telling us,
acha nikutie moyo ndugu yangu,
let me encourage you, my beloved.
Acha nikusaidie katika shida ambayo unayopitia.
In the problem that we are passing through.
Ninajua shida ni mlango wa kukupeleka katika mafanikio.
I know that the problem is the door that is taking you to a success.
Amena.
Amen.
Shida na matatizo,
The problems,
miba na michongoma
are pain,
ni njia ambayo mtu anapitia kwa ajili ya kufikia success.
is the way where people they pass through so that they can reach their success.
Unajua wakati mtu iko katika matatizo,
You know when you are in problems,
unajua tu kama mimi ninabaki peke yangu,
when you find that I'm alone,
na hata unaanza kukufuru hata Mungu.
And sometimes you start
Unajua, unasema kama Mungu ameniacha,
and you say God has abandoned me.
Lakini acha nikwambie leo, Mungu anasema hivi, wewe ni mwanangu, wewe ninakupenda, Niko pamoja na wewe, Hata kama utapita katika vilindi vya maji, hata kama utapita katika moto, Moto inaunguza.
But let me tell you today, God is saying this, you are His one child, and He loves you. He's with you. Even if you're going to pass even you are going to pass through fire. I know that the fire,
Katika kipindi cha kuunguza, katika kipindi cha maumivu, mtu anasema mengi.
when you are burning, when you feel, When you feel hate, you talk a lot.
Katika kipindi cha maumivu,
When you are hating, you talk a lot.
Katika kipindi cha maumivu,
When you are in pain.
When you're in pain,
mtu anajisikia anakosa amani
people feel doesn't have peace
na anaona kama anabaki peke yake,
and feel that he's alone.
Lakini acha nikwambie kwamba Mungu anasema hivi, Anataka kukwambia kwamba wewe siko peke yako, wewe si peke yako, wewe si peke yako, wewe si peke yako.
But let me tell you, God is saying this. He's trying to tell you, you are not alone. You are not alone. You are not alone. You are not alone.
Katika matatizo yote ambayo unapita ndani, Mungu iko naona, Mungu iko nasikia, Mungu iko na kuchunga, Mungu iko naangalia.
In your problem that you are passing through, God is
Kipindi ni kipindi tu,
You know, the time is time,
ndio maana inaitwa kipindi,
and that is why just called moments, and you have to act, And it's going to pass.
inapasha fika na itapita. Hakuna kitu kitadumu milele, hapana. Hakuna kitu ambacho kitadumu milele.
There is nothing that will remain
Hakuna shida ambayo katika maisha, hata kama ni magonjwa,
There is problem that will remain, even if it's sickness,
haitadumu milele.
It will not going to remain.
Amen.
Today is another day.
Hata kama ni magonjwa,
Even if it's sickness, it will not going to remain in your body.
haitadumu ndani ya mwili yako, Itapita.
It will going to pass.
Bwana asifiwe sana. Kama ni ukosefu,
Even if it's poverty,
haitadumu ndani ya maisha yako,
it will not going to remain in your life Because it's going to pass.
inapita. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu wanaishi katika matatizo mengi.
Because people now they are living in a lot of problems.
Jioni ya leo,
But after this afternoon,
jioni ya leo, Mungu amenipa neno la kukutia moyo.
this afternoon, God is giving me the word to encourage you.
Leo sihubiri dhambi,
Today I'm not going to preach about sin.
Leo sihubiri sihubiri kutubu,
Today I'm not going to preach about repent.
Lakini neno lenye nimepewa
But the word that I've been given
nikutie moyo katika shida ambayo uko nayo.
Is to encourage you, to give you courage in the problem that we are passing through.
Unajua watu wako na kila aina ya matatizo.
As you know that people, they have a lot of problems.
Wengine iko hana mtoto miaka yake yote ndani ya ndoa,
Other people, they don't have kids for many years.
Iko Pesa zinaisha kwa waganga.
Even all the money that have gone.
Waganga wanamwambia hatuone shida,
And they are telling we can't see problem.
Na hawezi kujitoka katika ile shida.
And he can't take himself in that.
Hiyo ni mmoja wa jaribu, hiyo ni mmoja wa mapito, hiyo ni moja ya changamoto.
That is one of That is one of the problem that That is the problem, one of the challenges.
Lakini Mungu anasema hivi,
But God is saying this.
Anaenda kukutembelea.
He's going not to work with you.
Amen.
Amen.
Sikia wewe ambaye hauna watoto
Listen, the one who doesn't have kids.
na unatafuta watoto, Na shida hii inakuwa miaka mingi,
And you've been looking for kids. And this problem, it has been years and years.
Mungu atakutembelea.
God will do something for you.
Jipe moyo mama,
Just take courage.
Jipe moyo baba, Katika shida ambayo unapita ndani, katika matatizo ambayo uko nayo,
Take courage, Father. In the problem that you are in the challenge that you are passing through,
iko jibu mbele.
There is an answer before.
Haleluya, Amen, Amen.
Amen. Amen. Amen.
Maandiko yenye tulisoma,
The word that been reading,
maandiko yanasema
the word says this.
Aseme hata ukipita katika vilindi vya maji,
Even if you are passing through the water,
maji ni kitu mahali dangerous,
as we know that in the water is a dangerous place.
Mahali ambapo haiko pa kuchezea,
It's a place where you can't play.
Mahali ambapo inameza kila kitu.
There is a place where you just get everything.
Hata ukiwa na unene wa namna gani, hata ukiwa umesoma sana, hata kama unajua kunager, maji ni maji.
Even if you are too big, even if you are very educated, even if you know how to, But remember that water is water.
Kama ikibidi
If it's required, You are going to drown.
itakuzamisha. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu anasema
But God is saying,
hata kama utakuwa muhali ya maji,
even if you be in the situation as water,
inafika mu niveau ya kina,
and it just come to the level,
unaanza kupiga mikono, unaanza tafuta msaada,
and you are trying to look where the help.
Anasema usiogope,
He said, "Do not be scared.
Hauko wewe peke,
You are not alone.
Hauko wewe peke, Hauko wewe peke.
You are not alone. You are not alone.
Mungu wako pamoja na wewe.
God is with you.
Mungu yuko pamoja na wewe.
God is with you.
Unajua wengine wako na matatizo, wanaishi mahali ambapo sio kwao,
You know other people, they have and they just live, they stay where
wanaishi katika hali mbaya.
And they are living in bad.
Vita imeingia ndani ya nchi,
There is a fight in the world.
Vita imeingia ndani ya nchi,
There is a war in the city.
Alafu imewakimbiza watu, wanatawanyika, Wengine wamekosa hata watoto wao, wengine wanatengana na wandugu zao, wengine wametengana, hawaonani na watoto wao, hata waume hawaonekani,
And it just take them to and they just misplaced. And other The other they just Other they are out of their Other they are out of their husband.
Hata wake hawaonekani, Hawajui wa maisha wameenda wapi.
Other people, they just live there. And they don't know how they are living.
Haleluya! Walionekana wamekata matumaini.
And they just found that there is no more hope.
Wamekata matumaini,
No more hope.
Hali haiko nzuri.
Because the situation is
Anajiuliza, nitawaona namna gani?
And they just ask, how am I going to see
Anajiuliza, hawa watu wako hai au hawako hai?
And the question, those people, they are still alive or not?
Amena.
Amen.
Sikia maandiko yanasema,
Listen what the word of God says.
Mungu anasema
God says,
pamoja na hayo yote
no matter all what,
usiogope.
Do not
Aseme atakuletea watu wako,
that He's going to bring your people.
Atakuletea familia yako.
He's going to bring your family.
Yaani anataka kukuonyesha kwamba hata kama ulitengana na ndugu, hata kama ulipita katika shida ya namna,
He's trying to show you that even if you have been separated, even if you pass through problems,
ingali ni shida tu, ni
it's still problem, but I'm going to pass.
Na ulichokipoteza
And what you've been lost,
utakirudisha.
You are going to get it back.
Haleluya, amena.
Na miaka inaenda,
And you find that when years are growing,
miaka inasonga, watu wanaanza kukuita majina mengi, wanaanza kukucheka, wanaanza ulishaonekana kuwa hauko kitu tena mbele za watu, Unakuwa kama kitu cha aibu mbele ya watu.
and the people, they are calling different names, and they are laughing, and they just see you're nothing. You just like something for bullying.
Lakini acha nikwambie,
But let me tell you,
ile ni kipindi tu.
That is only But they said,
Sikia, msaada wako unakuja, unakuja.
Your help is coming.
Mume wako anakaribia,
Your husband is coming.
Mtoto wako anakaribia,
Your children are coming.
Mtoto wako anakaribia, Watoto wako wanakaribia.
Your children is near. Your kids are near.
Hata kama miaka inakuwa mingi, wazungu au waganga wanasema imekwisha,
Even if there is a lot of and when doctor they said has done,
umeshaingia mu menopause, hakuna tena gisi, Unakata matumaini.
and you just attend the there is nothing. And when you lost hope,
Ni mwanadamu alisema,
is that the human being said, But not God.
lakini bado Mungu. Amen.
Amen.
Mwanadamu ndiye alisema, mwanadamu ndiye anasema hakuna tena.
It's the human being who said, Because the human being said is enough.
Uko katika magonjwa magumu,
Because you are passing through sickness,
unaonekana kama unataka kufa.
And you just see like you are going to
Waganga wanakuambia sasa, wewe sema neno la mwisho,
And the doctor telling you, just say the last will.
Lakini neno la mwisho ni la Mungu.
But the last word is from God.
Haleluya.
Amen.
Amena. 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 Ndugu yangu uliye katika matatizo ya kila aina,
And my beloved, you are in this problem.
Mungu anasema hauko peke yako.
God is saying you are not alone.
Mungu wako iko pamoja na wewe.
Your God is with you.
Moto inaunguza ndio,
I know that always fire burn,
lakini haitakuteketeza.
But it's not going to hurt you.
Amena.
Amen.
Ila wakati uko katika moto, maumivu yanaingia,
But remember, when you are in the fire, really you feel bad, you feel pain.
Lakini kipindi cha maumivu kitaisha.
But remember, the time of pain will pass.
Kipindi cha mateso kitaisha.
The time of struggling will pass.
Leo unahangaika na bili nyingi,
It's because today you are struggling with more bills.
Unataabika na mateso kwa ajili ya ukosefu.
You are struggling with problem because of poverty.
Mahali ulipo unakosa hata pesa ya kununua chakula.
The place where you are, You can't have even food, money to buy food.
Unaangalia kushoto kuume, hakuna msaada.
You just look your right and your left.
Watoto wanahangaika, wanaangalia, wanakuzunguka, wanasema tutakula nini? Wazazi wanakosa.
And the kids, they just look at you, they're asking, "What are you going to eat?"
Unaishiwa la kufanya,
You don't have no ways.
Lakini kumbuka,
But remember,
Yesu anasema hauko wewe peke.
Jesus Christ said, You are not alone.
Yeye anayelisha ndege,
The one who's feeding the bird,
anayevika maua,
the one who's taking care of flowers, he will not going to leave you alone.
hata kuacha peke yako, hata kuacha ukufe na hata kuacha ukufe na njaa, hata kuacha ukufe na njaa, hata kuacha uzame katika ile shida iliyo, hata kama ni matatizo ya kila aina, matatizo ya namna gani, hata kuacha uzame katika ile matatizo.
He will not going to leave you alone. He not accept He not allowed you to get in that. Even if there is a lot of what the different He will never leave you.
Anakuambia jioni ya leo kwamba msaada wako unakuja.
And he's telling you this afternoon, Your help is coming.
Haleluya.
Amen.
Jipe moyo mama,
Just be courage.
jipe moyo baba, Kijana, jipe moyo, msaada wako unakuja.
Be courage. Be courage, brothers, Because your help is coming.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Shida yoyote yenye unapitia,
The problem that you are passing through,
wachawi wanakusumbua,
witchcraft, they've been struggling you.
Ndeko na biso auti koloba awa.
Because our beloved, he just finished to say this.
Eza na ba attaque mosusu, eza attaque oyo euti epai na Nzambe te.
There is other attack that are not come from God.
Eza na batentation mosusu eza euti epai ya Nkolo te.
There is some temptations that are not coming from God.
Ezouta epai ya bato.
Because it just come from people.
Mpona mitema mikundu na bango.
Those who have bad hearts.
Ndenge ake kuna akobonga, famille na ye ekobonga, tosala.
Oh, the way he went there, his family will be good, will be good. So now we have to do this.
Bamultiplie baattaque.
They multiply Attack and witchcraft.
Bamultiplie kindoki na bango. Bamultiplie misala na bango ya molili.
They Multiply their bad work
Mpo batungisa yo, ndeko.
So that they should fight you.
Batungisa yo, mama na ngai.
So that they should fight you, my mother.
Bazwa oyo ya yo.
So that they should get what is belongs to you.
Mais yoka.
But listen,
Nzambe alobi akotika yo te.
God is saying He will never leave you alone. He will never leave you alone.
Ata oleki na moto,
Even if you are passing through fire,
akotika yo te.
He will not leave you alone.
Aza na yo.
He is with you.
Aza na yo.
He is with you.
Amen.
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 Oyo nyonso ezokomela yo,
Everything that is happening for you, That is only passing.
eza de passage. Eloko eza de passage,
You know something that is just on passing,
nde koloba ezoleka.
Which means it's passing.
Soki toza na lundi,
If we are on Monday,
toza na mardi mpe.
We have Tuesday too.
Soki toza na samedi, toza mpe na dimanche.
If we have Saturday, We have Sunday too.
Amen. Mikolo ezoleka, Pasi mpe ezoleka.
Because they are just passing. And problem is passing.
Ozwa oyo ya yo.
So that you should get what is belongs to you.
Amen.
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 Message ya lelo,
The message for today,
na encourage yo, ndeko moninga,
to encourage you, my beloved.
Na pasi nyonso oza na kati,
In the problem that you are passing,
na baproblème nyonso oyo oza na yango,
all the problem that you have,
ezala ya kobota,
you are not conceiving, marriage,
ezala ezala ya disease,
sickness,
ezala ya maladie,
for sickness,
ezoleka.
It's pass.
Amen.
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 Nzambe alobi,
God is saying this.
nakotika yo te.
He will not going to leave you alone.
Ata soki eza ndenge nini.
Even if
Alobi yo oza mwana na ye.
You are his one child.
Amen.
Amen.
Moboti nini, moboti nani akotika mwana na ye kopasi?
Which parent should leave his own child in problem?
Amen.
Amen.
Na ntango ozolela,
The time you are crying,
azoyoka yo.
He's listening.
Azotala yo.
He just look at you.
Eloko moko te
Nothing
ekokontinue kozindisa yo na kati ya problème na yo.
Nothing will keep putting you down
Mpo loboko na ye ya nguya
because his powerful hand
eza likolo na yo.
Is above you.
Ye moko moto alobi nakotika yo te.
He is the only one who said that I'm not going to leave you alone.
Nazali elongo na yo.
I'm your savior.
Naza elongo na yo.
I'm with you.
Amen.
Amen.
Amen. Alleluia.
Amen.
Oyebi.
Nzala mpe elobisaka bato ebele.
Sometimes even hunger just make people to
Na ntango Eli
The time that Prophet Elijah
akimaki Ahab,
ran away from Ahab,
akima na esobe monene, mosika na bato.
And he went far away from people to a river that was far away from people.
Amikuti ye moko na kati ya zamba.
And he just found himself in the forest.
Afandi wana.
And sitting there,
Aza mosali ya Nzambe.
He's really the servant of God, But he's still human being.
Mais aza motu. Soki aza motu, nde koloba aza na libumu.
If he's a human being, Which means he has stomach.
Soki aza na libumu, nde koloba akozala na nzala.
If he has stomach, Which means he can feel hungry too.
Akoluka oyo akolia.
So he can look what to eat.
Mais aza na kati ya esobe, na kati ya zamba.
But remember, he's in the middle of the river and in the middle of the forest,
Mosika na bato, mosika na bato.
Far away from people.
Kuna ndako eza te.
There is no house.
Kuna mwasi akolamba aza te.
There is no wife to cook.
Kuna marché eza te.
There is no market.
Atali likolo, atali na se.
He just looked up and down.
Alobi: Nzambe, nga natikali nga moko.
And he said, "God, I just left by myself.
Nalingi nakufa.
I need to die."
Oyo alingi koboma ngai,
The one who was trying to kill me, Ahab,
Ahab, déjà bomi basali na yo nyonso, asilisi yango.
Because he killed all your servants.
Ngai moko moto natikali.
But I'm the only one remaining.
Nzambe alobi: tika kimia, fanda kimia.
And God said, "Ah, just keep quiet.
Petit, fanda kimia.
Ah, keep quiet."
Yo mimoni ke yo oza yo moko.
And you just like you are by yourself.
Mais naza na 7000.
But I have 7,000.
Amen.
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 Bible ezoloba boye.
The Bible says this.
Na midi,
In afternoon,
corbeau ayeli ye biloko ya kolia.
Okay, at noon, the raven brought him what to eat.
Amoni kuna vrai kitoyo eza wana, vrai kitoyo eza wana.
And he just looks out, there is a good fish.
Na makemba eza wana.
There is plantains.
Il faut anyata yango mpenza nde.
Really have to eat.
Mais oyo alambi ayebi ete.
But he doesn't know who cooked.
Amen.
Amen.
Po azalaki na nzala.
Because he was hungry
Aza na kati ya esobe.
And he was in the river. Okay.
Wilderness, desert.
Or desert.
Amoni bilei oyo alukaki makasi, aza nango te.
And he just the food that he been looking for.
Aza na ntango ya komituna euti wapi, nani alambi kuna, aza te.
There is no time even to ask who cooked that.
Abandi, asokoli maboko, anyata, nyata, nyata.
Just wash the hand and start eating.
Alleluya.
Amen.
Yo moto ozangi bilei,
The one who doesn't have food today,
Nzambe oyo alesaki Eli,
the Lord that feed Elijah,
apesa yo.
Provide for you.
Amen.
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 Akotika yo te, akotika yo te, mama na ngai, akotika yo te, papa na ngai, na situation nyonso oyo oza na kati.
In every situation that you are passing through, God will never leave you alone.
Nzambe akotika yo. Amen.
Amen.
Prends courage.
Just take courage.
Prends courage.
Take courage.
Fanda elongo na Nkolo.
Just sit, be with God.
Bondela Nzambe, zala elongo na ye, kangama.
Just pray to him and be tight with him.
Omona loboko na
And we're going to see him.
Amen.
Amen.
Situation oyo oza nango
The situation that you have now,
ekomema yo na liwa te.
It is not going to take you death.
Amen. Amen.
Amen.
Chaque situation
Every situation,
eza na eyano na yango.
It has its own ending.
Eza na eyano na yango. Alleluia. Amen. Amen. Chaque situation eza na eyano na yango.
All situations, It has its own answer.
Nani akokaki koyebisa papa wana liboso ya kisima, oh, quoi, babengaka nini, kisima?
Pool, pool, pool.
Na pool, piscine.
Okay, pool.
Nani akokaki koyebisa papa wana na pool oyo ya Samari ke papa, yo okotelema, okokende, okotambola?
I'm trying to ask when who could tell the man who was in Samaria on the pool that you are going to work up again?
Asalaki 38 ans.
Because it was for 38 years.
Ata elikya ya kotambola lisusu eza lisusu te.
Even the hope to work was not there anymore.
Abanda kotala bato.
And he would just look at people.
Alobi: ah, soki nazalaki ngai mpe na force oyo,
If really I was strong,
nalingaki nasala boye, nasala boye, nasala boye.
I could do this and this.
Wana abandi kokanisa na ntango azalaka.
And now he start thinking how he used to be.
Mais aza lisusu na courage wana te.
But
Aza lisusu na force wana te.
He doesn't have that strength anymore.
Makanisi esili ye.
And now that is the time that no more.
Amoni ke wana esili na ngai, nakokufela kaka.
And he knows that is my time now.
Nakokufela kaka awa.
I'm going to die here.
Nakokufela na situation kaka.
I'm going to die in this situation.
Elikya ya kobika ezalaki te.
And the hope to be healed was not there anymore.
Mais un bon jour,
But one day,
akutanaki face à face na
and he meet with someone.
Akutanaki face à face na mokeli na ye.
Okay. He meets face to face with his creator.
Alleluia, amen.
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 Paralysie elongwaki na liloba.
He was paralyzed, but that one was get out only by word.
Problème oyo ezindisaki ye na mbeto 38 ans,
The problem that put him on bed for 38 years,
bato bakokaki te.
And the people that were not able,
Mais na liloba kaka moko,
but only by one word, for one day, for a minute,
jour moko, minute moko, moto azongi moto.
And the man became a man.
Nazosambela, nazobondela mpo na yo.
And I'm praying for you.
Oyo ekomelaki tata wana,
The one that passed happened to that man Should happen to you too.
ekomela yo. Nyonso oyo, oh, lisungi, miracle oyo ekomelaki papa wana, ekomela yo.
All the miracle that happened to that man should happen to you too.
Oza na problème na mosala.
You have a problem.
Oza na problème na mosala na yo.
You have a problem in your job.
Peut-être superviseur na yo ou bien manager na yo azotungisa yo.
Maybe your supervisor, your manager is struggling.
Ozangi kimia na kati ya mosala na yo.
And you feel that you don't have peace no more.
Eza na motu moko
There is one person.
Akosunga yo.
He will take care of you.
Motu wana aza Jésus Christ.
The person is Jesus Christ of Nazareth.
Amen.
Amen.
Vie na Amérique ekomi cher.
Life in America now is very expensive.
Amen.
Biloko ekomi talo makasi.
And everything now is very hard.
Ekomi likolo salaire.
More Expensive, more expensive than your salary, your pay.
Obandi kotala boye.
And you start just look,
Nani akofutela ngai
who will going to pay for me
babills oyo nyonso?
All the bills?
Mbongo ekouta wapi?
Where the money
Oza na baquestion ebele.
You have a lot of questions.
Natika, nalongwa, nakima, nasala nini?
Should I leave? Should I quit? Should I run? What should I do?
Amen.
Amen.
Tika nayebisa yo.
But let me tell you this.
Toutes sortes ya problème oyo oza nango,
All kind of problems that we have,
Nzambe aza na makoki
God has solution
ya kolongola yo na baproblème wana.
To take you from all those problems, to take you out.
Nayebisi yo.
I'm just telling you,
Nzambe aza prêt kosalisa yo.
God is now ready to help you.
Na situation nyonso ozoya oza nango.
In all situations that you are passing through.
Oyebi kowumela ya problème
It doesn't mean the problem if that take much time.
The duration of the problem.
Okay.
Duration of the problem.
Eza koloba te ke oyo Nzambe atia aloba na mpo na ntina na yo ekokokisama te.
It doesn't mean because the duration of the problem that will cause that what God spoke about you should not happen.
Non, nyonso Nzambe aloba mpo na yo
Everything that God spoke about you, It will happen.
ekokokisama. Amen.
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 Natali ndeko na biso Joseph.
I just look our friend Joseph.
Joseph alotaki.
Joseph had a dream.
Na ndenge alotaki,
The way he had a dream,
ndoto na ye eye koyela ye makambo, baproblème.
his dream, His dream brought him problems
Au sein de sa famille.
In his own family.
Bandeko na ye bayini ye.
His brother, they hate him.
Papa alobi: "Ah, mwana yo, ngai na mama na yo na bandeko na yo tofukamela yo."
And even the father said, "Ah, my son, I, your father and your mother and all your brother, we have to bow before you."
Na sens mosusu ezolakisa ke mwana oyo akomi impoli.
In another way, it was trying to say that, oh, this boy now, he is stubborn.
Ata nde aza mwana oyo nalingaka me
Even if it is the child that I really love,
wana exagéré.
Now this is too much.
Joseph
Joseph,
amikuti na kati ya libulu na nyoka aza na kati ya libulu.
Joseph, he found himself in the deep well, and in the deep well there was also a snake.
Joseph amikuti na kati ya prison, asali 12 ans na prison.
Joseph, he found himself in prison, and where he spent 12 years.
Alleluia.
Amen.
Mais mpo liloba na Nzambe ekokisama,
But so that the Should be accomplished.
De prison, premier ministre.
From prison to be the prime minister.
Amen.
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 Ata durée ya problème na yo eza.
No matter what the duration of your problem,
Kangama mbamba na Yesu.
Keep him God. Don't leave him.
Ozokende na destinée na yo.
Because we are going to our destiny.
Nzambe na yo azali.
Your God is there.
Akotika yo te.
He will never leave you alone.
David,
David,
batie ye mafuta.
He was anointed.
Aza na 12 ans.
He was 12 years old.
Aza elenge mpenza, petit.
He was very young.
12 ans.
12 years old.
Batie ye mafuta azala
He was anointed to be a king.
Mais tala parcours ya David.
But now, look his struggle.
Bazomema ye kote boye, kote boye, kote boye.
He been taken to this way.
Amikuti heure mosusu aza na kati ya zamba.
And he found himself now, he was
Azokima mokonzi oyo azalaki en place.
Because he was running away from the king who was ruling that time.
Ekomaki tour mosusu ye moko mpona kobanga liwa amisali neti kizengi.
And because one day, because he was scared of death, he tried to pretend at being a mad person.
Alleluya.
Amen.
Ata ndenge.
No matter what.
No matter what,
Ata durée oyo ezalaka,
no matter what the duration,
David aye kokoma mokonzi.
David became a king.
Alobi na Saul: "Papa, ozolukela nga makambo nini? Ngai naza na problème na yo te."
And one day he asked to King Saul, "Sir, what is the problem? I don't have any problem with you.
Ozangisika kimia pamba.
You just miss peace for nothing."
Alleluya.
Amen.
Oyo eza na kati na yo,
What is in you,
Nzambe atia na kati na yo, sunga yango.
what God put in you, Just keep it.
Kokende gauche à droite te.
Do not go to the right or to the left.
Okobunga.
You are going to be lost.
Okobungisa.
Get lost.
You are going to get lost.
Okobungisa oyo Nzambe atia na kati na yo bien destin na yo.
You are going to Miss.
Miss your destiny.
All right.
Amen. Amen.
Amen.
Malgré problème nyonso oza na yo,
No matter what the problem that you have, God is saying this.
Nzambe alobi Oza yo moko te.
You are not alone.
Ata omikuti na situation nini,
No matter what you find yourself in any situation, they are trying to kill you.
balingi baboma yo, Mais olobi ngai natikali nga moko.
And you just say, "I just remain by myself."
Nzambe alobi oza yo moko te.
And God is saying, "You are not alone.
Oza na ngai.
You are with me."
Amen.
Amen.
Oza yo moko te.
You are not alone. You are with me.
Soki oza na ngai, kobanga eloko te.
If you are with me, Do not be afraid.
Amen.
Amen.
Soki oza na ngai, kobanga eloko te.
If you are with me, you should not be afraid.
Prends courage.
Just take courage.
Amen. Maladie ekolongwa.
Sickness will pass.
Baproblème ekolongwa.
All the problem will pass.
Situation nyonso ya mabe ekolongwa.
All the bad situation will pass.
Nzela oyo ozoleka,
The way you're passing through,
bato mosusu baleka.
Other people, they pass through that way.
Bakangamaki na Yesu.
And they just was stand still with Jesus Christ.
Balekaki.
And they passed through.
Bakomaki na destinée na bango.
And they reached to their destination.
Ata soki ezwi beaucoup des années ou bien des De temps,
Even though it may take long periods,
zala na elikya.
But have that faith.
Nzambe azali.
Jesus is with you.
Alobi nakotika yo.
He said, He will not going to leave you alone.
Soki maladie ekolongwa,
If it's about sickness, it will pass.
Baproblème familiale ekolongwa.
Family problem will pass.
Amen. Amen.
Amen.
Oza na bacauchemar, ekolongwa.
Having a lot of questions will pass.
Cauchemar.
Nightmare.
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 Have a lot of nightmare will pass.
Bandoki bazotungisa yo na nzela na yo, ozomona pole te. Pole na yo eza liboso na yo.
No matter what those witch who are making to struggle, but remember that you are going to win.
Amen. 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 Nzambe alobi kobanga te, aza na yo.
God said, "Do not be afraid. He's with you."
Tozobondela.
Let us pray.
Mungu Baba yetu,
Heavenly Father,
neno lako limetolewa
your word has been given
kama vile ulivyosema.
As you planning.
Isema leo tutie moyo wana wako.
As you say that today we have to encourage your people.
Na kuja kuleta neno hili kwa watu wako.
I just read the word to your people.
Wale ambao wananisikia hapa,
Those people who are listening to me right now,
acha watendee miujiza na kuwaonyesha kwamba kesho yao ipate ushuhuda.
God do miracle for them so that they should know that tomorrow will bring testimony.
Na wale ambao wako wanatufuata katika mtandao,
And those people who are just watching us,
watendee mema na miujiza ili kesho alete ushuhuda.
God do mercy for them and miracle so that tomorrow they should bring also.
Oh Baba, nashukuru kwa kuwa unaruhusu kitu kiwe ili kesho mtu apate ushuhuda.
God, I thank you because you just allow the thing to happen so that tomorrow people they should come to testify.
Jina lako Na uweza wako wajulikane kwamba wewe unatenda miujiza.
And so that people they should know your goodness and your greatness that you are doing miracle.
Bwana, nakushukuru.
I just thank you, God.
Fatana na neno lako
Just be for your word
na ulitimize.
And so that will be accomplished.
Namaliza Baba, Nakushukuru.
I just finish. I just say thank you.
Uwe jibu
Just answer
kwa mahitaji ya watoto wako.
All your kids' requests.
Mtumishi wako halali usingizi siku ngapi?
And your servant who be not sleeping,
Umupe usingizi tena usingizi mnono.
God give him now A good sleeping.
Ondoa kila matatizo
Just take away every problems so that she come come testify And praise will be unto you.
na apate ushuhuda na sifa zako zikuendee wewe. Tunayafanya haya kwa utukufu wako.
We just do everything by your glory.
Baba, pewa sifa Baba,
May praise be with you.
Na kusifu Jehova,
I just praise you, God.
Ubarikiwe milele
You shall be blessed eternally.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.